Uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa AKAM TV, karibu tuzungumze ya kimichezo. Naitwa Mwarasa Sylvester, nyuma ya kamera ni Jumanne Makambi. Nazungumza na James Samuel, mtangazaji kutoka Azam TV, atuambie kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara, lakini pia tutapitia kwa ufupi michezo ambayo ilichezeka, mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Simba, lakini pia Young African dhidi ya Singida Big Stars. Kwa namna ambavyo alitazama, atuambie kwa ufupi kabisa. Hii ni AKAM TV, subscribe, like, share na comment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote za kimichezo. Nazungumza na James Samuel. James, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, kwa vizuri?
Safi kabisa.
Sawa, kwanza tuanzie hapa. Kombe la dunia limeanza. Jana tumeshuhudia mechi ya ufunguzi. Tuambie kwa upande wako wewe uko kwenye timu gani?
Timu gani? Kwa maana ya kwamba mi nafurahia tu, it's a moment, ni nzuri na hivyo, lakini mimi always ni supporter wa Three Lions, timu ya taifa ya England, lakini vile vile Uafrika wangu si ukimbii sana. Mimi ni supporter wa the Indomitable Lions, Simba wasiofungika kutoka Cameroon. Ndio timu ambazo mara nyingi nimekuwa nikizisupport toka nikiwa mdogo, ukitoa Taifa Stars, timu ambazo mara nyingi nimekuwa nikiziusudu nikizishangilia ni timu ya taifa ya England, lakini vile vile na timu ya taifa ya Cameroon.
Sawa, ningependa kufahamu kwa ufupi, wewe ni commentator mzuri sana, unatangaza mechi tofauti tofauti kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tuambie basi kitu gani ambacho unaenjoy sana ukifanya wakati unatangaza?
Moment nzuri tu, moment ambazo zinakuwa zinafanywa na wachezaji mara nyingi, namna ambavyo agility level, uwezo wa kunyumbulika na mpira pale ambapo unatakiwa kuwatambuka watu, magoli mazuri, saves nzuri, hiyo agility nishaizungumzia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa napenda sana. Napenda mechi nzuri, mechi ambayo ina ushindani, mechi ambayo haiwezi kupoa, mechi ambayo inalifanya jukwaa lichangamke mara zote, ambience inasikika, na mimi kama mtangazaji kwenye masikio yangu nikisikia ambience, wale mashabiki wanashangilia, mara nyingi ni kama nahisi nina deni, kuna kitu natakiwa niongeze kwenye kile ambacho wanakishangilia. Nadhani humo ndimo ambapo huwa anaacha mark hata kwa yule ambaye alikuwa anatazama na kesho anakuja kuniambia yes, ile ulioifanya jana was superb, na ndio kitu ambacho huwa napenda sana, na mara nyingi huwa naamini kwa nafanya kwa ajili ya watu, ni kazi ya jamii, na siku zote ukifanya kitu chochote ambacho kinahusisha jamii, feedback lazima iwe positive. Kama ingekuwa feedback haiko positive, ningekuwa nimeachana nayo. So always naumiza kichwa ili kuipata hiyo feedback ambayo ni positive. Japo negative feedback pia inakuja, lakini kwenye kujenga kwamba bana, kuna hiki unakifanya sio hivi, kwa sababu mimi ambaye nilianza kutangaza mpira yeah, napata kwa mashabiki, napata kwa watu ambao wako ni experience zaidi yangu.
Unaipata kwa mashabiki?
Niko Azam TV hapa, kuna watu wengi wakubwa na wamefanya hii kazi. Napata watu kutoka kwenye vituo tofauti tofauti, kwa sababu mimi ili kuwa hapa kuna watu wamenijenga. Kuna wengine wako ndani ya Azam, wengine hawako ndani.
Sasa tukafahamu hata mmoja.
Yes, wako wengi tu. Mimi mara ya kwanza nakaa kwenye mic, mtu aliyekuwa ananipa ABCD ni Twalib Mua. Twalib Omar Mua ambaye saizi yuko EFM. Ni mmoja kati ya watu ambao nakumbuka mara zote, na moment kubwa kabisa ambayo at least niliona ninaanza kufanya kuwa kama Com2 ilikuwa natangaza mechi ya Simba na Stand United. Nakumbuka walishinda Simba 1-0 na goli alifunga Joseph Kimwaga, kijana alikuwa ametoka Azam kwa mkopo kuja kwa Stand United. Ilikuwa na kina Amri Kiemba, ilikuwa na kina Hassan Dilunga, akina Jacob Masawe na kocha alikuwa Patrick Lewigi ambaye alikuwa kufika kwake Tanzania timu ya kwanza alikuja kuifundisha Simba. Kwa hiyo baada ya hapo kuna momenti nyingi nilikuwa nimezipitia mpaka baadaye Azam ofisi ikaja ikaniamini kwanza kunipa big game, na sasa hivi imekuwa ni mark kwamba mimi napatikana kwenye big game tu, lakini nina uwezo wa kufanya hata kwenye hizo mechi nyingine ndogo ndogo na nimekuwa nikifanya pia, lakini naamini kwamba ninachokifanya ni kazi ya jamii na jamii ndio inanipima, na ndio maana napokea ushauri kutoka kwa waliokuwa kwenye field. Kama tulivyo Tanzania, kila mtu anaweza akakosoa na akasema, na tunafanyia kazi mchezo wa mpira ambao mara nyingi una views nyingi na tofauti tofauti kutokana na experience ya kitu. Kuna mtu mwingine atataka nifanye kama unavyofanya sub, kuna mtu mwingine atataka nifanye kama let's say wanavyofanya Sky, kuna mtu mwingine atataka nifanye kama unavyofanya Beat Sports, kuna mtu mwingine atataka kufanya kama hivi. Ubaya ni kwamba kwenye commentary hakuna hiyo njia ambayo mtu amekucholea kwamba kuna hii hapa.
Na ndio maana hata mimi ninachokifanya, I believe kwamba mimi niko mtu, lakini sio kama Jim Beglin. Yeye anafanya, sio kama Jim Proudfoot, sio kama fulani, sio kama fulani, sio kama fulani. Mimi mwenyewe nilikuwa natazama watu, kwa mfano kama kwenye kupenda kwenye kituo cha Super Sports wakati kinafanya mechi za challenge, nilikuwa namsikiliza Jacob Ghost Mulee kama akiwa kwa mtu, yeye ni coach, alikuwa anafanya ufundi zaidi, lakini mimi nafanya analysis. Inamaanisha ufundi si zungumzi sana na uona na ujua. Nikigusa ufundi, nikifanya kwenye I-Pace kama Firstcom, nikifanya hivi ndio utofauti na ndio kitu ambacho watu wengine wamekuja wakapenda. Kumbe hata Com2 ana uwezo wa kuja akafanya hiki ambacho kinaonekana tofauti kuliko kufanya kwenye low pace na ukagusa ufundi peke yake. Fanya kwenye high pace lakini ukagusa ufundi, ukasherehesha lile linaloendelea, ukawa uachwe hatua nyingi sana na mtangazaji namba moja. Ndio hicho ambacho mimi niliona difference na nikaamua niishike, nikapita nayo.
Sawa, hongera, unafanya vizuri sana.
Asante.
Sawa, tuzungumzie basi ligi kuu Tanzania bara. Tunaona tunakaribia kumaliza sasa raundi ya kwanza ya ligi. Tunaelekea kwenye raundi ya pili. Tuambie kwa namna ambavyo umeitazama raundi ya kwanza ya ligi kuu ipoje mpaka sasa hivi?
Ya raundi ya kwanza ligi kuu kwangu bado siwezi kufanya tathmini ya jumla, lakini nimeona ushindani. Ushindani uko mkubwa sana ukiangalia level ya points ambazo wanaachana, na ndio maana baada ya mechi moja tu unamkuta huyu anaenda on top, huyu aliyekuwa on top anakuja nafasi ya tatu, huyu aliyekuwa nafasi ya pili, wanaachana kadri ambavyo wanakuwa wanapata matokeo. Lakini ukija hapa tena kwenye kuitafuta hii nafasi ya nne, kuna takriban timu mpaka ya nne mpaka ya tisa au ya 10 zote zina assurance ya kuingia kwenye top 4. Unaona huo ushindani, na ukitoka hapa chini pia unaona hawa wa chini ambao tulikuwa tunaona EF pamoja na polisi ndio wanafanya vibaya, lakini na wenyewe wamefanya vizuri hizi siku mbili. Unaona wanapanda, wanashuka, gap ya point kati yao na watu ambao wako kwenye nafasi nzuri sio kubwa sana. Kwa hiyo ile level ya ushindani iko hivi. Yaani mimi naweza nikaenda kwenye coach nikawasha TV yangu au nikaenda uwanjani nisiende na matokeo. Ndio maana unaona kuna mtu anaweza akafungwa. Juzi nilikuwa Mbalali pale, nilishtuka Polisi Tanzania alienda kumfunga EF ambaye alikuwa ametoka kuonesha performance nzuri ya kucheza na Simba, performance nzuri ya kucheza na Singida, performance nzuri ya kucheza na Azam FC, akifungwa bao 1-1, lakini mechi ambazo zilikuwa ni ngumu kweli kweli. Akaenda akakutana na Polisi Tanzania akakubali kufungwa 2-1. Kwa hiyo it's unpredictable, ni ligi ambayo huwezi kumpa mtu assurance, na ndio maana ni ligi tofauti na misimu mitatu minne nyuma ambapo tulikuwa tunaona baada ya raundi 10 yule ambaye anashika pale top mara nyingi huwa anashika mpaka mwisho, lakini sasa hivi tumeona mtu anaachwa anakuja hivi, japo kuna wengine hawajacheza michezo mingi, lakini huu ushindani nao ni mzuri kwa sababu unaongeza nguvu na kasi, unaumiza vichwa vya walimu lakini na wachezaji kujitoa. Kwa hiyo ni ligi nzuri na bora naweza nikasema, kwa sababu ya kile ambacho nimekishuhudia since msimu uliopita mpaka msimu huu.
Sawa, unawezaje kutofautisha na msimu uliopita? Tumeona ulizungumza kwamba ligi ya msimu huu raundi ya kwanza imekuwa na magoli mengi sana tofauti na msimu uliopita.
Nilichozungumza kuhusiana na magoli nilikuwa nazungumzia round zile duru, yani round ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sio mizungu, sio yale maraundi kwamba wanaporudiana, zile duru ambazo ni 1 mpaka 15. Kwa hiyo kwenye duru ya 12 ilikuwa na mabao 23 tofauti na mizunguko yote 11 ambayo ilipita huko nyuma. Kwa sababu ligi wakati inaanza, mzunguko wa kwanza mabao 20, mzunguko wa pili mabao 21 kama sikosei. From there hakuna mzunguko ambao ulifikisha mabao 20. Huu mzunguko wa 12 mabao yalikuwa 23, yakavunja hata yale ambayo yalikuwa kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo ndio maana nisema duru la 12 magoli yalikuwa mengi. Na unaona sasa tuko kwenye duru la 13, michezo imeshachezwa mitatu. Sioni dalili za kufikia mabao 23 kama ilivyokuwa kwenye duru la 12, kwa sababu bila bila jana Mbeya City wametoka na Geita, 1-0 Azam na Namungo. Tumeona tena ilikuwa ni 1-0, sijui kuna timu hapa imecheza na matokeo yalikuwa hayo. Kwa hiyo naona kitu tofauti na kile ambacho nilikuwa nimekiona kwenye mzunguko uliopita. Ndio maana nikawa nasema kwamba duru la 12 inawezekana nikawa ni duru lenye rutuba, yani kwamba mbolea ilimwagwa na mazao yakapatikana. Nasubiri kuona ni duru gani ambalo litavuka zaidi ya mabao 23 kwenye hii mizunguko raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 15.
Sawa, tuzungumzie basi michezo ambayo ilichezeka. Tukiangalia mchezo wa Young African dhidi ya Singida Big Stars ni mchezo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa sana. Watu walitegemea kuona kitu kikubwa sana, lakini imekuwa rahisi hivi kwa Young African kupata magoli 4-1 dhidi ya Singida Big Stars.
Hakuna kitu labda tunasahau tu au tumeizoea tu. Yanga ni timu ambayo ina ubora mkubwa. Singida Stars ni timu ambayo ina watu mmoja mmoja wenye ubora, lakini bado ubora wa timu haujapatikana. Ila kilichokuwa tofauti ni kwamba Singida baada ya kuona wana matokeo mazuri kwenye mechi za karibuni, walienda kujiweka kwenye level. Hata mechi ambayo walienda kucheza hawakwenda na tahadhari. Sikuona namna ambavyo walikuwa wanafanya pressing, sikuona kama walitoa heshima kwa Yanga. Kwa kupotea kwa namna ambavyo walipotea ilikuwa ni kawaida, kwa sababu wao walimezwa na ile fomu waliokuwa nayo kwa wakati huu, wakasahau kwamba wao hawana muda mrefu, wao bado hawapo kwenye level ya ushindani kwa muda mrefu, kwa sababu ni kikosi kipya, ni watu ambao wametengenezwa kwa miezi kadhaa, tofauti na ile timu ya Yanga ambayo ina msimu mmoja, ina msimu wa pili na imekuwa ikiimarishwa kwenye maeneo machache machache. Inawezekana walitazama mechi ya Kagera Sugar wakachukua picha ya Yanga ambayo ilienda kucheza na Kagera Sugar bila mapumziko, flight kutoka Tunis wakaenda Dubai, wakatoka Dubai wakaja Tanzania, Tanzania wakaenda kule, ule mlolongo wote lazima fatiki ilikuwepo. Waliacha mpira kwa Kagera Sugar wakaamua kuzuia. Inawezekana Singida waliingia kwenye mfumo kwa kuwaona Yanga wale wakadhani kwamba wao wanaweza wakapishana nao toe to toe. Kilichowakuta nadhani wanasimuliana sasa hivi walivyokuwa huko, sababu ulimkuta Yanga ambaye ametulia, yupo kwenye comfort area yake ambayo ni uwanja wa Benjamini, na matokeo yake ndio kile ambacho kilitokea.
Uimara ulikuwa wapi sasa kwa Yanga?
Kila sehemu timu ilikuwa super kwenye kujilinda, na unamaanisha ukiweza kulinda vizuri inamaanisha unapola mipira na unaanzisha mashambulizi kwenye eneo la kiungo. Eneo la ushambuliaji nalo liliweza kutumia nafasi kwa uimara wake, tofauti na miaka na siku nyingi ambazo tulikuwa tunaona wanatengeneza nafasi nyingi, labda wanatumia moja au mbili, lakini juzi walikuwa na wastani mzuri wa kutumia nafasi kulingana na namna ambavyo zilikuwa zinatengenezwa.
Unazungumzaje performance ya Fiston Kalala Mayele baada ya kurejea mara baada ya kushindwa kufunga michezo mitano?
Kama kwenye ligi inawezekana ni Tanzania, ukitoka Tanzania ukaenda Rwanda, Burundi, Kenya, ukatoka hapo ukaenda hata Zambia, Zimbabwe, na si vibaya hata nikisema ukienda South Africa. Nadhani mshambuliaji ambaye amekamilika na kila timu itatamani kuwa naye ni Fiston Kalala Mayele. East African Central hii, labda kwenda huko parts za Afrika Magharibi la huko, lakini bado pia hata bado yani naangalia kwa sababu nikiangalia ligi ya South Africa yuko Peter Shalulile, sio type ya striker kama Mayele, ni mtu ambaye ana uwezo wa kufunga, lakini unaona yani ni mtu ambaye anafanya zaidi kukimbia, sio mtu ambaye anaweza kasimama. Nadhani yani kufunga hat-trick kwake isiwe story sana kwa ubora aliokuwa nao, na ndio maana hata kwenye vitabu ukienda kwa Florent Ibenge atakwambia kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao mimi nilimpendekeza wakati nakuja Hilal asajiliwe. Ukienda story ya Kaizer Chiefs kumhitaji yeye haikuwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Ukitoka hapo wamecheza na Club Africain hapa, kocha wao kwenye post pre-match analysis alizungumza kwamba huyu ni mshambuliaji ambaye kabla sijafika hapa nilikuwa club nyingine, lakini nilitamani nifanye naye kazi. Lakini John ametumika kwa muda mrefu sana consistency, na akitoa kwa kiwango kikubwa sana. Sidhani kama itakuwa ni haki kuanza kubeza ubora au kusema amechoka au nini au nini kwa mtu ambaye amefanya kwa misimu zaidi ya mitano mfululizo anatoa hicho hicho. Kwa hiyo ni kawaida, yani hii ni tabia ya huyu, na mimi naweza nikasema kwenye misimu ya kuanzia 2010, 2008 ambapo mimi nilianza kumuona akiwa na Azam FC mpaka sasa hivi yuko na Simba kwenye hiki kizazi, kwa washambuliaji wa ligi yetu ya Tanzania, yeye anasimama kama mtu ambaye ni mfano kwa consistency, kwa sababu wanatokea, atatokea leo hapa, kesho umuoni misimu mitatu atazaliwa mwingine. Lakini John aliyetokea 2008 akiwa na Azam FC baada ya kuipandisha kutoka daraja la kwanza mpaka akahamia Simba, aliendelea kuwa John yule yule. Kwa hiyo mjadala kuleta kuhusiana na ubora au class ya John ni jambo la kupoteza muda. Unamzungumzia mtu ambaye ni mkubwa, unamzungumzia mtu ambaye ni bora sana kwa funga Ruvu Shooting, sio Ruvu Shooting tu. Niambie ni timu gani ambaye hajaifunga sana akiwa hapa? Kawafunga Young African sana, kawafunga Simba sana akiwa na Azam FC. Kahamia huo upande wa pili kanyanyasa timu zote. So sidhani kama inaweza ikawa ni big story kukaa kumzungumzia John.
Kwa hiyo tuseme kwamba ataendelea kuyafunga sana.
Yes, ni kufunga kuna mwisho. Yani itafika kipindi tutakuwa tunamzungumza kama mtu ambaye aliwahi kutokea kwenye ubora. Nimekutajia 2008, sijui hata ulikuwa wapi. Alikuwa anaanza kucheza mpira saizi 2022. Hata Mungu mwenyewe hataki. Kuna wakati itafika kipindi atatandika, ataweka viatu vyake juu, lakini huwezi kumforce John wa 2010, 11, 12 awe sawa na 2022. Nguvu kitu cha kwisha, lakini ubora wake utabaki kuwa pale. Mimi siamini hivyo, ila mimi naamini kwenye timu. Timu ni bora zaidi kuliko mtu, ila kuna kitu kimoja kipo. Wewe ukiwa na imani Ukaitengeneza na wao wakiamini ikawafikia na wachezaji, definitely itaenda kuwa hivyo. Lakini kama ikiwa ni tofauti kwamba watu wanaweza wakaamini tunaweza tukafanya bila hata yeye, tunaweza tukafanya hivi, kuna mtu akapewa majukumu na akatimiza, itakuwa hivyo.
Lakini matokeo si yanaonekana.
Which uachani na ukweli kwamba ana uwezo mkubwa, akiingia anaongeza utofauti na anaongeza ubora. Ndio kitu ambacho kinakuja kutokea. Labda inawezekana yeye anapocheza nafasi yake iliyokuwepo na gap la mtu ambaye anakuja kumreplace ni kubwa, na ndio maana Chama alifungiwa, hakufungiwa peke yake, walikuwa wamefungiwa na wakina Aziz Ki. Lakini upande wa pili mbona hizo story hazikuwepo?
So najua replacement ipo.
Sasa ndio hicho sasa, lakini mimi naamini kwenye timu zaidi mchezaji japo hawezi kuacha kutaja ubora kwamba ni mchezaji bora na uwezo mzuri, lakini mimi naamini kwamba timu tu walikutana na mtu ambaye amekaa labda vibaya, akaja wakambugiza kwenye nyakati za nyuma. Kwani Simba hawajacheza Chama akiwepo na wakafungwa?
Wamecheza.
Yeah, hawajacheza Chama akiwepo na wakashinda 1-0. Ili inakuwepo na inatokea hivyo hivyo. Kuna wakati anakuwepo na wanashindwa kupata matokeo.
Lakini mpaka afisa habari anakubali.
Lakini huyu subiri, afisa habari amekubali. Sasa yeye ni view yake, sio view yangu mimi. Hiyo Ruvu Shooting ongeza kuwafunga zaidi. Yeah, lakini imeangukia kwenye umo, kwenye kismati chake kipo, lakini sikatai ana uwezo mzuri na ana uwezo bora zaidi. Yeah.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Nimezungumza na James Samuel, huyu ni mtangazaji kutoka Azam TV. Ametuambia kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara, kile ambacho kinaendelea, kile ambacho kipo na yanayojiri, mambo mbalimbali amezungumza sana hapa kupitia Akam TV. Naitwa Memorasa Sylvester, nyuma ya kamera ni Jumanne Makambi. Subscribe, like, kushare na kucomment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote za kimichezo.